Ni nyembamba iendayo uzimani, ukibeba mizigo utakwama mlangoni. Pendwa, jitakase upitie njia hiyo, maana ni nyembamba iendayo uzimani. Njia ni nyembamba iendayo uzimani, ukibeba mizigo utakwama mlangoni. Mpendwa, jitakase upitie.
Yesu anasema mimi ndimi mlango wa kondoo, na mtu akija akikwea kwengineko, huyo ni mkora na jambazi. Mwingine akikwepa huu mlango aanze kukwea kwengine, ati apenyee pale, unapaona pale, anaepa mula, anasema huyo ni mkora, hilo ni jambazi. Na hiyo inaitwa dini. Haleluya. Wanasemaga ya kwamba ati oh, Yesu ni nabii, lakini Yesu si Mungu. Swali ni ati wanasema ya kwamba Yesu si Mungu, na wanasema Muhammad ndiye nabii wa mwisho. Nabii wa mwisho. Kama Muhammad ndiyo nabii wa mwisho, kwa nini Qur'ani inasema Isa bin Maryam ndiye anayerudi na ndiye alama ya siku ya kiyama? Kwana mbona haisemi Muhammad atafufuka? Kama Muhammad ndiyo nabii wa mwisho, huyu Yesu anarudi kufanya nini? Haleluya. Qur'ani yao wenyewe inakiri ikisema Isa bin Maryam yeye ndiye alama ya siku ya kiyama na njia iliyonyooka. Na inakiri kwamba atarudi. Na ikiwa atarudi, Muhammad atakuwa wapi? Na yeye ndiye nabii wa mwisho. Haleluya. Yesu akasema lazima niende, nisipokwenda hawezi kuja huyo msaidizi. Haleluya. Kumaanisha anayekwenda ndiye anayekwenda. Huyu anapotea tu machoni petu, kisha anakuja with a greater glory, utukufu ulio mkuu, ili sasa aweze kuwa ndani ya mioyo ya wote waliomwamini kwa wakati mmoja dunia nzima. Ndio maana ukimuita anaitika, na yule ukiwa Amerika akimuita at the same time anaitika. Lazima niende. Ndio sasa msaidizi afanye nini? Aje. Tuko pamoja? Ehe.
Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka.
Mbona asemi yeye amtazamaye aliyenipeleka ananiona mimi? Kila kitu kinaanza kwake. Ili litimie neno linalosema Yesu ni Alfa na Omega, yeye ndiye mwanzo na mwisho. Kwa hivyo he is the beginner of everything. Kwa hivyo statement zake zote inaanza kwake. Anitazamaye mimi anamtazama yule aliyenipeleka. Haleluya. Kwa hivyo kama mimi siko, yule aliyenipeleka hayuko. Ni absent. Ni zero.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu.
Mimi nimekuja ili niwe nuru Nuru ya ulimwengu. Watu waache kusema ya kwamba mwanadamu ametoka kwa nyani. Hiyo ni giza. Haleluya. Watu waache kusema madawa ndio uzima wa mtu. Hiyo ni giza. Nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu.
Ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Ili kila mtu aniaminie mimi asikae kwenye holy water na anointing oil gizani. Asikae kwenye dini.
Na mtu akiyasikia maneno yangu.
Mtu akiyasikia maneno yangu, sio maneno ya wakuu wa dini. Yanakuambia kwamba huwezi kuwa pasta mpaka ufanye harusi ya ndoa ya kanisani ya certificate. Mpaka tukufanyia harusi ndoa. Kwani hii maneno nilisikia peke yangu? Hamkusikia nyinyi? Si tulisikia huko? Huwezi kuwa pasta mpaka uolewe. Tena pia huwezi kuwa mzee wa kanisa mpaka, huwezi kuwa dikoni mpaka ufanye ndoa ya kanisani. Watu wawili walioana zamani mpaka wamemaliza kuzaa ati ndio wanaoana upya. Wewe uone hili ni giza. Hilo si giza hilo. Yaani hata kuzaa wamemaliza. Nywele ni nyeupe. Ati leo ndio wanaoa. Kwa hivyo wale watoto waliowazaa wote ni makafiri. Hawana maana. Hawatambuliki. Hiyo haikuwa ni ndoa. Ili si giza hili. Giza. Hallelujah.
Na mtu akisikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu. Maana
mtu akiyasikia maneno yangu lakini hataki kuyashika, mimi simhukumu. Tuko pamoja? Na ndiyo maana nikawaambia watu, mimi nilichotumwa kuwahubiria wanadamu ni kuwaambia education is evil, marembo is evil. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na nini ingine? Na mambo ya madawa na hospitali is evil. Tuko pamoja? Lakini mtu akikataa kuyashika na kuyasikia hayo maneno, mimi sina mamlaka ya kumhukumu. Tuko pamoja? Ni kwa hiari ya
asiyashike,
mimi simhukumu. Mtu Asiyesikia maneno yangu,
Mimi simhukumu. maana si kuja hili ni hukumu ulimwengu,
maana si kuja ili ni hukumu ulimwengu,
ila ni uokoe ulimwengu.
Ila ni uokoe.
Kwa sababu yeye anikataaye mimi, asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumaye.
Soma vizuri.
Yeye anikataye mimi, asiyeyakubali maneno yangu,
yeye anikataye mimi asiyakubali maneno yangu,
anayemhukumaye,
anaye amhukumuye, anaye amhukumuye.
Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu.
Afadhali huku sikie injili. Sikia. Afadhali injili huku isikie. Afadhali huku baridi. Afadhali huku jua madawa isihivu, education isihivu, na marembo isihivu, na kadhalika isihivu. Afadhali. Usipoyashika mimi sikuhukumu. Sina mamlaka ya kukuhukumu. Lakini yupo akuhukumuye. Yale maneno uliyoyasikia si Mackenzie. Yale uliyofanya nini? Hata hao wanaosikia na kupinga, si wamesikia tayari ndio wakapinga. Hakuna kesi hapo. Tumemalizana kitambo.
Yesu hata alikuwa anangojea hivyo, usikie tu na upige teke. Alikuwa anangojea tu wasikie kisha waseme Mackenzie afungwe. Si wamesikia ndio wakasema akamatwe? Si walisikia? Si walisikiza kwanza ndio wakasema, hey, injili hii imepotoshwa hii. Injili hii haina maana. Anahubiri injili kutoka wapi hii? Si umesikia lakini ukakataa. Mackenzie hana uwezo wa kukuhukumu. Lakini kile umesikia, wewe wasomee vizuri. Kile umesikia ukapinga.
Yeye anikataaye mimi asiyakubali maneno yangu, anaye amhukumaye. Neno hilo ndilo linenalo, ndilo litakalo mhukumu siku ya hukumu.
Neno lile nililotumwa kuhubiri ulimwengu ndilo litakalo hukumu hii dunia siku ya mwisho. Hakuna neno ingine, ni hilo. Ati wao wanafikiri kupinga ni suluhisho. Wanafikiri kuweka Mackenzie gerezani ni dawa. Ati wanadhania kwamba wamepona. Ati wanafikiria kwamba wamesave. Sio wanasema nimesave. Wanafikiri wamesave. Lakini si wamesikia. Game shot. Patia Yesu sadaka ya makofi. Game shot. Eri askari waliokuwa Malindi prison hawakuniweka pale ndani wakasikia yale maneno niliyowahubiria siku hiyo. Hata murushe mikono na miguu, mumesikia tayari. Na neno hilo hilo lile walilolisikia Malindi Police Station na wakasikia Malindi Children Home, watoto wakiwaambia, na kwa baba watoto wakasikia watoto wakiwaambia, neno hilo hilo ndilo litakalo wahukumu siku ya mwisho. Hakuna ingine hiyo. Patia Yesu sadaka ya makofi. Ni hilo hilo neno. Yesu anataka kukuambia nini kwa lugha nyingine? Yeye amekuambia mimi sikuja kuhukumu ulimwengu. Mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu. Maana sikuja kuhukumu ulimwengu. Yupo amhukumuye. Akasema neno lile, maneno yale niliyowaambia mkayakataa, hilo neno ndilo litakalo wahukumu siku ya mwisho. In other words, amesema nini? Anaambia watu kitu gani? Anakuambia kwa kifupi, anawaambia wote walioisikia wakapinga. Sawa? Wakafanya nini? Heri wewe uliyesikia na ukashika. You stand a better chance and position. Lakini wale waliosikia na anataka kuwaambia afadhali wangelilikubali kwa nguvu, kwa lazima hivyo hivyo. Maana maadamu wamesikia hawatasave. Hiyo ni sawa na boti inazama maji. Hata ujaribu kuepua vipi, yanaingia tu. Unatoa, yanaingia tu. Yanaingia tu. Na mwisho wa safari tazama nani. Haleluya. Tuko pamoja. Afadhali wangeliamini hivyo hii.
49.
Heri wangesema hainifai kweli injili, lakini sasa nishasikia tayari, sasa nitasave na wapi? Afadhali aseme laiti ningejua singefungulia Times TV. Singefungua. Ama singechukua CD nikaenda kusikiliza. Lakini umeenda umesikiliza alafu ndio anza kutukana. Hii hakuna kitu umefanya. Hata ndio umewasha moto sasa.
49.
Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu,
Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu,
bali Baba aliyenipeleka
bali Baba aliyenipeleka
yeye mwenyewe ameniagiza
yeye mwenyewe ameniagiza
nitakayonena na nitakayosema.
nitakayonena na nitakayosema.
Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele.
Nami najua agizo lake ni moja tu, ya kusudi ya haya yote ni uzima wa milele, wanadamu wapokee bure. Hilo tu peke yake ndiyo anataka, hakuna kitu kingine anataka.
Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo.
Ndio, ndio. Twende mbele, 15 na mstari wa 18.
Iwapo ulimwengu ukiwachukia,
Iwapo ulimwengu ukiwachukia,
mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi.
mnajua vizuri umenichukia kwanza mimi kabla hujawachukia ninyi. Ni kweli si kweli?
Kweli. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake.
Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Ndio?
Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu,
Kwa kuwa nyinyi sio wa ulimwengu, gerezani tutaenda.
bali mimi niliwachagua katika ulimwengu,
Lakini niliwachagua kutoka kwa ulimwengu.
kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia.
Kwa sababu hiyo tutafikishwa kwa mabaraza ya machifu.
Likumbukeni lile neno nililowaambia,
Kumbukeni tu lile neno nililowaambia.
mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake.
Mtumwa si mkubwa kuliko bosi wake.
Ikiwa waliniudhi mimi,
Kama walinikasirisha wakaniudhi,
watawaudhi na ninyi.
watawaudhi na nyinyi.
Ikiwa walilishika neno langu,
Kama walilishika neno langu, watalishika na lenu.
watalishika na lenu. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu,
Lakini haya yote hamtafanywa kwa sababu yenu nyinyi wenyewe, mtafanywa kwa sababu ya jina langu,
kwa kuwa hamjui yeye aliyenipeleka.
kwa sababu hawamjui yeye aliyenipeleka.
Kama nisingalikuja
Kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi.
na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi.
Lakini sikia, kama sikuja Ukunda na kuongea na Ukunda, wasingalikuwa na dhambi. Lakini sasa hukumu ya Ukunda ipo sasa, imesimama. Kama singalikuja nikakanyaga mguu wangu wapi? Kwa jina la Yesu, nikaongea na Ukunda, miguu yangu imekanyaga Ukunda leo. Na kwa sababu nimekanyaga Ukunda, basi nataka uelewe Ukunda, wewe una masikio Ukunda na una macho ya kutazama Ukunda. Sikia hivi leo Ukunda, hukumu yako ipo, imewekwa tayari kwa jina la Yesu. Kama sikuja Ukunda, Ukunda isingelikuwa na dhambi. Haleluya, haleluya. Lakini maadamu nimekanyaga wapi? Hii shule inaitwaje? Peto. Petos. Petos. Yeah, Petos Academy. Ukunda. Basi. Kwa sababu ya hapa Petos, Ukunda hapa, Academy hapa, Ukunda yote hukumu sasa imesimama yote. Hii inamaanisha nini? Waliokuja wa Ukunda na wale hawakuja wa Ukunda, hukumu imesimama maadamu tumekanyaga miguu yetu hapa kwa jina la Bwana.
Lakini sasa hamna udhuru wa dhambi yao.
Mna udhuru
Nitarudia.
kwa dhambi yao ama kwa dhambi yenu?
Kwa dhambi yao.
Yao.
Hawana udhuru.
Si hamuna udhuru. Hawana, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao.
Lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu.
Yeye anichukiaye mimi unichukia na Baba yangu. Ndio.
Kama nisingalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine,
Kama singalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine,
wasingalikuwa na dhambi.
Wasingalikuwa na dhambi.
Lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu.
Lakini sasa wametuangalia mimi na Baba Na kutuchukia.
na kutuchukia. Lakini litimie lile neno lililoandikwa katika Torati yao.
Lakini litimie lile neno lililoandikwa katika Torati yao.
Walinichukia bure.
Walinichukia bure.
Lakini ajapo huyo msaidizi,
lakini ajapo huyo msaidizi
nitakayewapelekea kutoka kwa Baba,
nitakayempelekea kutoka kwa Baba,
huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba,
huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, Yeye atanishuhudia.
yeye atanishuhudia.
Patia Yesu sadaka ya makofi.
Nanyi pia mnanishuhudia.
Nanyi pia Nishuhudia.
nishuhudia.
Haleluya.
Kwa kuwa tangu mwanzo,
kwa kuwa tangu mwanzo
mmekuwapo pamoja nami.
Mmekuwepo pamoja nami.
Amina.
Patia Yesu sadaka ya makofi. Hebu 16 mstari wa kwanza. Maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga ninyi na masinagogi. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja muyakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Patia Yesu sadaka ya makofi. Muyakumbuke. Swali, question. Nataka kuomba. Question, swali au neno unataka kuongea, au uko na ujumbe unataka kutupatia. Una nafasi sasa. Yesu, ningekuwa wapi mimi? Kama si Yesu, ningekuwa wapi mimi? Nimejawa na rehema. Kuna mwingine uko mbele, ngoja. Keti. Ngoja huyu ama anze.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza ningependa kuanza na ndoto ambayo nilipata kwa mkia jana, ambayo hiyo ndoto ilinishangaza sana kwa sababu niliona tulikuwa hapa seminar, lakini sasa katika ile harakati hiyo semina ikiwa inaendelea, nikaona kwamba wale watu ambao walikuwa wanapokea neno, ambao walikuwa wanatilia neno maanani sana, ilikuwa ni watoto. Lakini watu wazima ilikuwa tu ni wamekuja tu ili waonekane wamekuja, lakini mioyo yao ilikuwa iko mbali sana. Sasa hilo jambo likanishangaza sana, nikashindwa itakuwaje watoto wadogo ndio wanapokea neno lakini watu wazima wako tayari kupokea neno. Then ile ndoto ikaisha vile.
Kwa sababu zile ni ngozi changa. Hizi zimekomaa, ni problem na kauka kwa kila siku hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, pia nilikuwa na swali nami natumai kwamba wengi pia mtaweza kujengeka, kwa sababu ili swali nimekuwa nikijiuliza, kwa sababu mtumishi alihubiri juu ya mambo na nini, mambo na kama kuku za grade na vitu zingine, lakini sasa nikajiuliza nikasema, sawa, kwetu sisi kula ni dhambi, Na hatufai kula. Lakini sasa kuna wale ambao wateule ambao wako na hizo biashara, unapata mtu yuko na hoteli na katika hoteli anauza kuku wa grade. Sasa ukiuza ile kuku ya grade, ukimuuzia mwenzako na akija akila na unajua ni madhara, si pia wewe nini utahukumiwa siku za mwisho kwa sababu ya ile kuku, kwa sababu ulishiriki, ulijua ni kibaya kwako, lakini ukaamua kumuuzia mwenzako. Sasa swali langu lilikuwa, je, mteule itabidi sasa kazi zingine tuachane nazo ama ni aje? Ni hayo tu, Mungu abariki.
Sikia, si ati kula kuku za gredi ni dhambi, bali ni madhara kwa afya yako. Tuko pamoja? Ukila kula at your own risk. Tuko pamoja? Lakini Mungu ametaka wewe ujue ile si kuku. Ile ni sumu inayokuja kukudhuru mwenyewe. Walisema mtoto akililia wembe Kwa hivyo hukuambiwa kula kuku ya grade ni dhambi, lakini ujue ukule at your own, usije ukaanza kukausha pastor koo akikemea kansa ambayo Mungu atakuangalia na macho akisema ulikula mwenyewe, beba mzigo wako mwenyewe. Tuko pamoja? Si wanakula madawa za kupanga uzazi, mwisho mapresha, Wenyewe pia wanakuwa wa grade. Na kansa za matiti, ndio? Unakemea, unakemea na kufa hivyo kwa sababu hiyo ni nini? Consequences ya dhambi yako mwenyewe, ya shida zako mwenyewe, ulijifanyia mwenyewe. Ulipenda raha, ulipenda dunia, ulipenda kujifurahisha, ilikuwa ni raha kwako. Kuna mama mmoja nilikuja nikamuombea, akaniambia ana miaka 50 lakini ana bleed over. Nikamuombea, ile damu ikaacha. Ilipoacha nikamwambia fanya hivi mama, zingatia maombi na ulishike neno la Mungu vizuri. Alipoona imeacha akajua Mackenzie tumemaliza, akaenda naendelea maisha yake. 50 years old. Lakini nikamuuliza kabla sijamuombea, mama, miaka yako ni mingi, inakuwaje leo uwe na shida hii ya kutokwa na damu namna hii? Nikamuuliza, ama mama umetumia madawa za kupanga uzazi nyumbani? Akaniambia, pastor, hizo dawa nilizitumia over. Nikamwambia hii ndio sababu kizazi chako kimeoza. Shida ulijiletea mwenyewe ukiwa unataka kuwa na ubaki na starehe ya kuwa msichana. Akafata shughuli zake, akaenda bara. Baadaye nikasikia huko bara alikokwenda, alienda akarudiwa na ule ugonjwa akafa. Consequences.
ya mambo yako mwenyewe na raha zako. Ni matokeo. Na ndio maandiko yanasema hivi, mtu akiliharibu hekalu la Mungu, naye Mungu atamharibu mtu huyo. Sasa ikiwa hawa watu wanaharibiwa na Mungu, nani atatengeneza? Nani atawarekebisha hawa? Ni yeye alilie Mungu, amwombe Mungu, atubu, nga apate rehema ya kupenya uzima. Wenda aende, lakini aingie uzima kwa sababu ametubu. Consequences ya makosa yako mwenyewe. Sio kila kitu tunachokiona ni chakuliwa. Haswa hizi nyakati tulizo. Mtu akiwa mvutaji wa sigara, matokeo yake nini? Kansa ya mapafu, eh? Hata kansa ya koo, sio? Ana sababu gani yeye ya kulaumu Mungu? Si alijiletea mwenyewe? Umeelewa sasa? Unajua ni kama muuzaji tu wa sigara. Umeelewa sasa? Ni kama tu muuzaji wa sigara. Unajua Biblia inasema na wafanyi biashara, Ufunuo wa Yohana, wafanyi biashara walishikwa na mshangao na wakashtuka walipoona yule beast, yani yule beast aliyekuwa ile waliyekuwa anampatia utajiri, biashara zimekufa. Kumaanisha nini? Wanadamu wanajitajirisha katika utajiri wa kidhalimu. Unaua mwingine, umtoe kafara kisiri, asijue umemtoa kafara in exchange ya pesa yake utajirike. Watu wanatolewa kafara kwa njia nyingi. Wakati unaendelea kukunywa haya majuisi ambaye yanatoka kwenye mafactory, imeandikwa mango juice, na unajua hakuna maembe inaingia hapo. Huyu mtu anakuuzia hii juice, anachukua pesa yako, anatajirika. Na wewe unakufa na growth. Ni nini amefanya? Si kafara amekutoa? Wewe yeye atajiri? Watu wanatolewa kafara kwa njia nyingi sana. Na ndiyo maana Bwana akasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yesu anakuambia nilikuumbia mwembe mwanangu, mwembe uzae maembe ukule. Haya mengine yanayozaliwa mahali ambapo hakuna miembe na shamba ni ya nani? Sasa hizi biashara watu wanafanya, lakini wacheni niwaambie, ndiyo sababu mnasikia Yesu akisema itakuwa rahisi kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa wapi? Maana wanafanya hizi biashara wakitajirika on expense ya maisha ya watu. Watu wanakufa na hivi vyakula, wao wanapata pesa zao wakitajirika. Haleluya. Ni ngumu kwa mitajiri hii unaiona. Ndio maana mnaona tumegusa elimu, wanawaka kama mavu. Maana wanajua elimu ni kazi ya kidhalimu, ya kishetani. Wanajua kabisa, lakini wanaitumia ili watajirike. Wale wanauza masukulu uniforms, wale wametunga vitabu vya uongo na ukweli, wale nao wametengeneza makalamu, wale nao ni takataka ya kila aina. Pesa inaenda, unawapa pesa tu, Unawapa pesa, unasema wajinga ndio waliwao. Wewe unakuwa maskini, wao wakitajirika. Kazi zingine si za wateule kufaa. Tosheka na kile kidogo unachokipata kwa jina la nani? La Bwana. Usitake hivyo vingi vitakavyokupeleka jehanamu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Namshukuru Mungu ameniwezesha na nimefika katika ushirika huu salama. Mimi naitwa Isaya, natoka Likoni. Bwana Yesu asifiwe. Niko na maswali mawili ambayo ningependa sisi ambayo tumeshafunuliwa mambo haya na dunia pia tujiulize haya maswali, na ningependa tupate ufafanuzi zaidi kuhusu haya maswali. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa shuleni katika somo la historia, kuna swali tulikuwa tunapenda kuulizwa sana, na kabla sijalisema ningependa nijue na zote pia tufahamu ni kitu gani ambacho ulimwengu unakufahamu ama unakifahamu kama uwerevu na ujinga. Mimi hiyo kitu nimejaribu kutafuta na ninapenda hata nanyi mnisaidie. Ni kitu gani ulimwengu na mashule yao huwa wanasema ni ujinga na uwerevu? Kwa nini nauliza hivyo? Tulipokuwa katika somo la historia tukiwa shuleni, kuna swali lingeulizwa hivi. Nitasema kwa Kiingereza. Which one among the following is true about creation? Ninarudia. Swali lingekuja labda swali namba 5. Which one among the following is true about creation? Bwana Yesu asifiwe. Ungepewa choice, choice A, man evolved from an ape. Choice B, man was dropped from heaven. Choice C, man was created by God. Choice D, none of the above. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tuko katika somo la historia. Wapendwa, kama tungekuwa tuko darasani tuko katika hilo somo, ni choice gani tungesema ndio right?
Ni choice gani tungesema ndio right? Ndio tupate T. C
ambayo inasema sio choice C. Sio, tuko katika somo la historia.
Sasa tuko kwa somo.
Somo la historia, tuko shuleni. Ama nirudie?
Man evolved from ape. Ndio ilikuwa ni A. Tungechagua A. Ni kweli si kweli?
Kama tuko katika historia tungesema man was evolved from man evolved from an ape.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Katika somo ambalo wanaliita kule shuleni, hilo somo wanaliita somo la dini. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo linaitwa CRE. Bwana Yesu asifiwe. Swali kama hilo hilo tu lingeletwa, liulizwe, which one among the following is true about creation? Waletelete hivyo hivyo tu. Choice A, man evolved from an ape. Choice B, man dropped from heaven. Choice C, man was created by God. Choice D, none of the above. Ni gani tungechagua ni right?
Kwa CRE ni C.
Kwa CRE ni C.
Na kwa history ni A.
Yule mtoto aliyechagua choice A katika historia atawekwa tick na aitwe yeye ni mwere. Na katika historia mtoto akichagua C ambayo inasema man was created by God atawekwa X na aitwe mji.
A.
Na katika somo la CRE mtoto mwenye ataweka man evolved from an ape atawekwa X na aitwe mji, aitwe mjinga.
X. Aitwe mjinga.
Na mtoto mwenye ataweka man was created by God atawekwa tick na aitwe mwere.
Mwerevu.
Sasa nataka nijue nyinyi ulimwengu, mwerevu na mjinga ni nani?
Yes.
Huu uwerevu ambao ulimwengu unatuambia mtoto akipata marks nyingi ni mwerevu, alafu mjinga ati akifeli mtihani ni mjinga. Uwerevu huu na huu ujinga ni kitu gani?
Huu wa history na huu wa CRE.
Ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Na nikatambua elimu sio uwerevu wala ujinga. Ni kama vile mtumishi ametoka kusema walioshiriki naye katika usherati wake. Hiyo iko katika Ufunuo 18. Bwana Yesu asifiwe. Watashangaa watakapoona mji wa Babeli unaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na nikatambua sio uwerevu wala ujinga, ni utajiri ndio unatafutwa katika elimu.
Elimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Si uwerevu wala ujinga.
Ujinga.
Swali lingine, mtu ambaye anaitwa Dennis Oliech alikuwa mchezaji mpira. Huyo mtu kama alipata E katika mtihani wake wa KCSE, saa hii angeitwa mjinga? Niambieni, saa hii anaitwa mjinga? Kwa nini hawezi itwa mjinga? Kwa sababu saa hii ana pesa na ana jina kubwa dunia nzima, si ni kweli? Kwa hivyo nikapata kitu kingine ndani ya elimu ni fame. Bwana Yesu asifiwe. Wanatafuta kujulikana duniani kote. Na juzi mnapotazama watoto walipo tangaziwa mtihani, wale walioshinda, watu wa media walikimbia sana kuenda makwao. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto mmoja aliyepata alama ya 420 alijinyonga akafa, kwa sababu alitarajia watu wa TV wakuje kwao ajione kwa TV na hawakukuja. Bwana Yesu asifiwe. Akafa. Yeye ni marehemu saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilipokuwa nasikiza radio ya kikwetu inaitwa Radio Ramogi. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia kuwa mwanafunzi alipomaliza mtihani wa KCSE, sijui alimaliza juzi, alijinyonga, alipatikana amejinyonga darasani, amejinyonga hapo, amening'inia.
Hebu nikukatize nikuongeze point kwa sababu umekuja na point.
Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Haya, hao waliopita wakaangaziwa na media. Na wale ambao waliofeli na ndio wengi zaidi ya milioni 1 hawakuangaziwa hata mmoja. Lakini rais akasema wote mpaka yule alipata maksi 1 waende secondary. Sasa mwerevu ni yupi na mjinga ni yupi?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hilo swali, kwa hilo neno la mtumishi, nakumbuka mtumishi akisema, sijui huo ufunuo ulimkujia lini, yeye ndiye anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa elimu imeanguka. Hiyo ni ishara ya kwamba elimu imeanguka. Hakuna mwerevu tena na hakuna mjinga. Wote wanaenda wapi? Shuleni.
Tutafute fame na utajiri.
Tutafute fame na utajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Basi.
Aya, niko na swali lingine ambalo ni changamoto pia. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na maji lita 100. Maji lita ngapi? 100. Tunajua lita ni nini, si ndio? Alafu nichukue sumu mililita, nichukue sumu mililita 1 nitie kwa hayo maji. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikuje na hayo maji nianze kuyatangaza kuwa haya maji ni ya masafi, maji ni mengi lakini sumu ni kidogo tu, hayawezi kuyadhuru, kunywe ni tu. Nani atakunywa?
Nani atakunywa hayo maji?
Hakuna.
Uhuru atakunywa?
Anywi.
Huyu Ruto atakunywa?
Anywi.
Raila baba yao atakunywa?
Anywi.
Bwana Yesu asifiwe. Saa hii wamuendee na maji lita 100 na wametia sumu mililita 1 tu, na wamwambie rais, haya maji ni lita 100 lakini kiwango cha sumu ndani ni mililita 1 tu. Kwa hivyo kwa kuwa maji ni mengi kuliko sumu, hayawezi kukudhuru wewe. Rais atakunywa? Kwanza huyo atakamatwa apeleke wapi?
Gerezani.
Sasa nawaambia hivi, wasituambie elimu ati inatusaidia. Elimu hata kama ina mazuri ndani, hata kama elimu ingekuwa tu na ubaya moja tu na yote mengine yawe mazuri, yote ni sumu. Bwana Yesu asifiwe.
Patia Yesu sadaka ya makofi. Ndio.
Yote yote ni sumu.
Na wanaotupatia wote wanastahili kuwa jela saa hii.
Jela saa hii, kama vile yule ambaye atatia sumu maji apelekwe jela. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna madawa ambao wanasema yanatibu magonjwa, hata kama ni punje tu, Bwana Yesu asifiwe. Na yote haya yanatudhuru. Yote ni nini?
Ni sumu.
Mimi nashangaa wanasema ati madawa yanatibu magonjwa, lakini wanakuambia ukitumia zaidi Ati inakuua.
Overdose.
Bwana Yesu asifiwe. Ati dawa hiyo inakutibu, lakini ukitumia sana ati inakufanyaje?
Inakuua.
Inakuua. Kitu ambacho kinaua ni sumu ama si sumu?
Ni sumu.
Hata ukitumia kidogo, hata ukitumia kidogo ni sumu.
Ukitumia kidogo utakufa polepole.
Bwana Yesu asifiwe.
Utakufa polepole.
Lakini Yesu ametuambia hapa, atakaye kula mwili wake na kukunywa damu yake atakuwa na nini?
Damu yake Na uzima.
Uzima. Pigia Yesu makofi.
Lakini atakaye kunywa madawa,
Amina,
hata kama atakunywa katika ile dozi inatakikana, atakuwa anakunywa kifo.
Amina.
Haleluya. Kwa hivyo Yesu bado anabaki kuwa mshindi. Ni yeye peke yake aliwahi kusema, njooni kwangu ninyi nyote mlemewa na mizigo, nitawapumzisha. Muhammad aliwahi kuambia watu wake hivyo? Mwingine? Lete huku mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi swali langu liko hapa kwa maziwa hapa hivi. Manake watu wengi tunapenda sana kutumia haya maziwa ya dukani, mpaka tunanunulia watoto Lato Milk. Kuna haya maziwa ya unga. Je, ni sawa ama si sawa?
Ni hiyo moja. Yote ni hiyo moja. Wewe uliwahi kuona ng'ombe anatoa maziwa ya unga mahali? Na si ujiulize hii unga ni nini? Inatoka wapi? Nani anakamuliwa unga? Eh? Wewe uone hii ni chemical. Eh? Inatoka wapi? Hiyo ya unga inatoka Arabuni. Na kule hakuna ng'ombe. Wewe uliwahi kuona ngamia amekamuliwa unga? Kirimu gani hiyo? Hebu chemsha hii maziwa ya kawaida mpaka ikauke uone kama itakuwa unga. Sitaharibika tu. Aha. Kule nyuma. Maiki kule nyuma, maiki. Oh. Ngoja yule aanze.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza kwa majina naitwa Elias, ni mshiriki wa Ukunda kwa Pastor Walter. Nina swali juu ya ndoa bado. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilifanya harusi na katika ile harakati ya kuvalishwa pete kukawa kuna yale maneno yule kasisi Anasema kwamba nirudie nyuma yake, nirudie, alafu mke wangu pia atarudia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikawa tukiongea yale maneno kufuatia vile anasema, nilikuwa naomba kujua yale maneno ambayo huwa makasisi wanatumia wakati wa kuunganisha maharusi, yale maneno yako kwa Biblia ama yale maneno yanatoka wapi?
Shota andikilia hakuna. Haina haja ya explanation ndefu. Hakuna kwa Biblia maneno kama gani? Mwapiane nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Wewe bibi na wewe bwana kivyenu. Mwapiane. Mwambie ile maneno unataka.
Amen. Alafu swali lingine,
Mwambie nina raha na mimi nina raha. Basi tosha hiyo.
huwa mimi tangu nilipokuwa naanza kujifahamu kule kwetu, mtu aliyeokoka kama amefiliwa, huwa kanisa lina, baada ya mazishi, huwa kanisa linakusanyika pale. Baada ya muda watapanga siku ya kukusanyika kwenda kwa kuita ufariji kwa yule Mkristo aliyeondokewa. Ile kuenda kwa ufariji ni sawa kulingana na maandiko ama si sawa?
Okurudi baadaye kufarijiana naye, si ile si dhambi, ile ni sawa. Ni sawa ile, haina dhambi ile. Si mumeenda, ni kama tu mumeenda tu na special occasion kumfariji, haina ubaya.
Lakini
Unless kuwe kuna itikadi zinafanywa. Kama kuna itikadi zinafanywa, huo ufariji hauna maana.
amen.
Lakini kama mumeenda pale kwa sababu ya kuomba na yeye, kujengana na neno, hakuna shida. Huo ni ushirika wa kawaida tu, ama sivyo?
Alafu katika ile ufariji kufanya pengine makaramu, wanachinja, wanakula pale.
Sikia, inategemea wanafanya hivyo kwa kufuatisha mila au wanafanya hivyo ili wafanye tu chakula. Wakifuatisha mila, hiyo sherehe yote ni najisi. Sawa?
Ndio.
Na wakifanya tu kuchinja kwa sababu wanataka kula, ni chakula, washiriki tu pamoja, hakuna cha mambo ya mila, haina shida.
Sawa sawa. Alafu swali lingine kuhusu, naomba nifafanuliwe kuhusu Christmas. Pia swali lingine kuhusu kama vile tuliongea jana kuhusu mambo ya elimu, kabla ya huu ufunuo kufunuliwa na kujua kwamba elimu si mpango wa Mungu, namba kubwa hata kati yetu tulisoma. Sasa hapo wakati huo nilisoma kwa bidii, nikang'ang'ana, ile cheti yao ikaniambia nimepita. Sasa saa hii nimejua kwamba elimu si mpango wa Mungu
Na hujajulikana duniani.
bado, lakini cheti yangu niko nayo na nilipita. Je, ninaweza kuitumia ile cheti pengine kuitafutia ajira?
Hiyo ni miungu. Ile ni miungu unaoipeleka ikutafutie ka. Kwa hivyo haina tofauti na mtu aliyeenda ushirikinani ili atafute ka. Wewe nawe kuna kitu umepeleka kinaenda kuongea kwa niaba yako. Si Mungu anaongea, ni ile certificate inaenda kuongea kwa niaba yako. Kwa hivyo hiyo ni ibada ya sanamu. Tuko pamoja? Na ukishajua ya kwamba hicho umekishikilia ni sanamu ya elimu, ni sanamu ya elimu, jipange uamue mwenyewe vile utafanya. Wewe si mtoto mdogo. Haleluya.
Utakwama mlangoni, kweli utakwama mlangoni, kweli utakwama mlangoni, kweli utakwama mlangoni. Usiposamehe utakwama mlangoni.